Mtazamaji wa WEMU Online TV, huku ni ufundi barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Niko na Nashon Daniel, yeye ni designer wa nguo, au sio?
Ndiyo.
Nimekuona kumbe mbali na kudesign mavazi pia ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji ambaye nilianza kuimba mwaka 2017. Sasa hivi nina album moja, album inaitwa Nalitaja Jina la Yesu. Ukiingia YouTube ukaandika Nashon Daniel, unaweza ukaona YouTube hiyo. Tunamtukuza Bwana kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Kitu gani kilikuvuta kuingia katika uimbaji?
Kitu kilichonivuta ni pale ambapo nilipokuwa mtoto, wazazi wangu walinilea kwa habari ya kumtumikia Mungu. Nilikuwa naenda Sunday school, nilikuwa nacheza style, nilikuwa na sifu, nafanya hivyo. Baada ya kuwa nimekuwa nikajikuta kwamba naweza kuimba, nikajikuta kwamba siwezi kuishi bila kuimba, nikajikuta nimeingia studio, nikakuta kwamba ninafanya vizuri sana. Kwa hiyo ninafanya huduma, nafanya na vitu vingine na vinaenda kwa sababu namtumikia Bwana kama kijana. Hata unayenitazama kama kijana, nakusihi sana, ukitaka mafanikio, jaribu kumwimbia Mungu tu, jaribu kumpenda Mungu, utafika mbali sana.
Mbali na hivyo, kuna vijana wanajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, bangi. Mwingine kama ni mtu anayeendesha gari ama pikipiki, unakuta amelikoleza kweli. Unapenda kumwambia nini?
Mimi nataka niseme au nataka nitoe rai kwa vijana ambao wanapenda vitu vya kulevya, mfano bangi, milungi, cocaine, pombe kali, aweze kuacha. Hizo ni mambo ambazo haziwezi kusaidia chochote kwa maisha yako, isipokuwa tu zinaharibu afya yako. Ukitaka kuishi vizuri, mtumikie Mungu, mpende Mungu, muombe Mungu asubuhi na mchana. Achana masuala ya vilevi. Utakuta unagombana na watu ovyo, unakuwa mkorofi. Huwezi kuwa kijana mtulivu ukiwa unafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba acha hiyo tabia, ni mbaya kabisa. Mungu haipendi, Mungu hafurahishi nayo. Mungu anapenda tumtumikie. Nataka nikwambie kijana, kusudi la kuumbwa kwako, nataka niseme wewe unanitazama, kusudi la kuumbwa kwako sio kufanya maovu. Kusudi la kuumbwa kwako ni kumtumikia Bwana, sio vinginevyo.
Na wale ambao tayari wamekwisha kujiingiza huko, ili watoke huko wafanye nini?
Okay, ili uweze kuepukana na hizo mambo, kama umejikuta kwamba marafiki wamekufanya uvute bangi, unywe pombe, uvute sigara na vitu kama hivyo, ili uweze kutoka huko unatakiwa kuamua we mwenyewe kwamba mimi nataka kuacha. Ukiamua wewe kutoka ndani, hakika utaacha. Utajikuta kwamba kama ulikuwa unatumia sigara 10 kwa siku, utaanza kutumia 5, utajikuta kwamba unatumia 3, unatumia 1, mwisho wa siku utaacha kabisa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba usipoamua wewe mwenyewe kuacha, hakuna mtu ambaye atakwambia uache ukaweza. Wewe mwenyewe mpaka useme nimeacha. Nimeshauri vijana wengi walikuwa ni walevi. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Paul, alikuwa anapenda kunywa pombe za gharama. Alikuwa ananunua pombe moja 150,000. Alikuwa akipata hela, alikuwa ananunua pombe, anakunywa, anagagaa chini. Siku moja nikamhubiria Injili, nikamwambia acha, unaharibu maisha yako, bado ni kijana mdogo, taifa inakutegemea, nchi inakutegemea, familia inakutegemea wewe, lakini unajiingiza kwa masuala ya ulevi, vitu ambavyo havifai, acha kabisa. Nakumbuka nilimhubiria mpaka nikatoa machozi. Nilipomhubiria ndipo na yeye akaona ile spirit ambayo ilikuwa ndani yangu, akawa ameacha. Hivi tunavyoongea amefanya maendeleo, maisha yake yanaenda vizuri sana na amekuwa handsome by the way. Yes.
Mtazamaji, huyu ni Nashon Daniel. Hadi wakati mwingine, bye bye.